Kutokana na tukio kubwa ambalo limehuzunisha watu wengi, kufariki kwa mtoto mwenye ualbino ambaye anafahamika kwa jina la Asimwe, kukatwa mikono yote miwili na kutolewa ulimi. Sasa Madam Rita amefunguka mazito na kusema kwamba kipindi hichi cha uchaguzi viongozi wanaua watu ili kupata nafasi. Hebu msikilize kile ambacho amekizungumza Madam Rita.
Kwa hiyo watu wanaua albino ili wawe viongozi, ili wapate dawa waweze kuwa viongozi, viongozi wa kuongoza hawa hawa watu ambao ni ndugu za hawa wa albino. Mtu unaenda kumuua mtoto mdogo wa miaka 2, unamnyofoa viungo vyake ili uwe kiongozi. Kiongozi wa kuongoza nani? Kwa mfano, nyinyi mnapenda kuwa viongozi kwa sababu mnapenda kuongoza watu, ni wito, mnakuwa viongozi kwa sababu gani? Kwa mfano, alafu serikali inaweza kuna jinsi ina monitor watu ambao wanadhuru wanyama, watu ambao wana poach. Kweli tumeshindwa kumonitor hawa viumbe wenye matatizo ya albino kwa sababu sio wengi sana. Sidhani hata kama wanafika milioni Tanzania nzima. We can protect them. We can make sure we know where they are. Wao wenyewe wana data zao. Inashindikana vipi? If we can protect animals, why can't we protect the albino people? Please protect those people. It's so sad.